Mzee Abdul, mambo vipi?
Bwana safi kabisa kaka mzima.
Mzima, tunaendelea.
Baba, sisi tunaendelea vizuri baba, tunaendelea kusherehekea zungu anaita celebrate na tunaendelea kucelebrate kaka. Shamaliza shughuli hii, nilimueleza kwamba huyu Wailet kwamba aje nifunge goli 4 kwa bila. Yaani mimi nimesimama tu. Kwa hiyo nimeshampa bodaboda, mara kwanza nimempa bajaji. Hii hapa nimempa bodaboda, kwa biashara yake imeishia hapa. Kwa hiyo wananchi tunaelekea kusherehekea, tunaangalia atakayekuja huko mbele huko, tunaenda tunapangusa pangusa, ila nia na makusudio tufike fainali kwenye ligi ya mabingwa. Uwezo wao tunao na sababu tunazo. Ila kuna tetesi hapa watu tunaona lalamika lalamika minong'ono, sijui kocha mwelewi, sijui nini. Unajua kocha huyu kama hujasoma Cuba huwezi kumuelewa. Unajua kule Cuba sio kusema anafundisha masuala ya vita tu, anafundisha hata mambo ya mpira. Kwa hiyo kocha huyu kama hujasoma Cuba huwezi kumuelewa. Kipindi cha kwanza ukimwangalia vizuri sana kipindi cha kwanza, huaga anapenda anacheza ule mpira, watu wanasema kocha mimi simuelewi mfumo wake. Kwa sababu anakwenda na mpira mmoja unaitwa bembeleza mwana. Unajua unapocheza na watoto lazima muendoendo kwanza, afu kipindi cha pili unakwenda kumaliza shughuli. Unaona huyu kocha huyu jinsi alivyo, wanamuita Fox, mimi napenda kumuita Fox. Ila kipindi cha pili huaga anakuja anabadilika. Anabadilika na kwa misili ya mtu aliyojeruhiwa. Hapo ndo mtu anauaga anakwenda kukandwa. Ukiangalia mechi zake zote anauaga anakwenda kushinda goli nyingi nyingi kipindi cha pili. Ana mtindo mmoja wa kumlea mtoto. Unajua watoto wa 2000 jinsi wanavyolelewa, kwamba unamkuta mtoto anavulia unamnyosha uji kwa kutumia kikombe na kijiko. Lakini yeye huaga anabadilika kipindi cha pili, anakwenda kumnyosha mtoto hiki zamani, kwamba unamkamata pua na unamzibapu na unamwambia chagua kunywa uji na kufa bora nini. Kwa hiyo kocha huyu kama hujasoma Cuba, na wao wanaosema kwamba kocha sijui atamalizi Krismasi, kuna watu waliongeaga hata kwenye mechi ile tuliocheza naye kwenye ngao ya jamii. Lakini tunaona aliondoka nani? Kaondoka yule. Sasa wewe mtu kashinda kwenye wiki ya mwananchi, kashinda kwa lile toto la mudi ngao ya jamii, kaja kashinda kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania ya Pamba, tumeenda tumeshinda kule wapi kule Angola, tumekuja tumeshinda leo, lakini wanatokea watu wanakuambia muelewi kaka. Hao watu matoto ya mudi hao, aka watoto yatima kaka.
Asante mzee bwana.
Waambie watoto ya mudi.
Poa, nakwaje?
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa, Mshua Junior hapa.
Shua, unazungumziaje ushindi wa leo? Na kumekuwa na mazungumzo mengi, watu wanasema kama bado hawajaridhika na kiwango ambacho cha timu kinaonyeshwa licha kwamba wanapata ushindi. Nini hasa ambacho wewe kama shabiki unakizungumzia?
Kiujumla mashabiki tuache ukocha. Tabia za ukocha ukocha, maneno maneno tuache. Viongozi kama waliamua kuchagua wafundishaji au makocha kutoka nje waje wafundishe soka, wacheni. Kwa sababu huwezi kumtathmini mchezaji kwa game 2 au game 3 au game 4. Mwache mchezaji acheze kwa sababu una game zaidi ya 30 au 40, umeelewa? Utaanza kumcrash au kumkataa mchezaji, uingiza mtu yule, mngiza yule sijui nani na nini. Sio sahihi. Tuachie viongozi wafanye wanachokijua, kwa sababu kama unaamini kama wewe ni kocha, kwa nini usingepeleka pale barua klabuni kwamba nao kuchagua kama ni kocha? Kama hawajakuchagua inamaanisha wewe hujui. Kwa hiyo sisi tuwaache wachezaji bado ni wazuri, kwa sababu naona wachezaji ambao tunawapata Yanga kulikuwa na competition kwamba aende klabu fulani, aende klabu fulani, akaamua kuchagua Yanga kwa sababu Yanga ameona kwamba ni klabu ambayo inahitaji maendeleo. So far Yanga anacheza vizuri, wachezaji wapo katika quality, wanachohitaji ni muda. Muda peke yake. Ushindi ambao unaopata leo, sijui mnasema kwa mfumo hujakaa vizuri na nini? Sio kweli. Mfumo upo vizuri. Game ambazo kwa sababu zipo leo game, baada ya siku 2 game, baada ya siku ya 3 game, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo inabidi na ile gap liwepo. Likiwepo gap, nadhani quality ya wachezaji utaiona.
Kwa hatua hii ambayo Yanga inaendelea nayo, mnaona mkitoboa hatua ya makundi licha kwamba mmefuzu kuendelea raundi ya pili?
Kutoboa makundi ni rahisi sana kwa sababu tutakuwa tayari hapa mbeleni tutakuwa na mapumziko, game za ligi kuu na zenyewe kidogo zitakuwa na magepo ya kuweza kupata muda wa kuweza kuzoeana wachezaji. Ila mimi kwa upande wangu wachezaji wanacheza vizuri, wachezaji wapo vizuri, quality hapo ipo juu. Kwa hiyo tusitakiwe tuache zile lawama lawama na ukocha wa kila mwanachama au mshabiki. Hiyo inakuwa sio vizuri, tunawashusha viwango vya wachezaji. Hiyo mimi natoa onyo, natoa rai, wasikie hiyo kitu, na naomba ile jambo walisikie huko duniani na huko mitaani wasikie nini ninachokiongea. Waache maneno maneno mashabiki. Wachezaji ni wazuri, waamini viongozi wao, makocha ni wazuri, na huyo kocha ambaye namuona hapo, simu nani timu zingine walikuwa wanamhitaji vile vile, wasione kama kocha sio mzuri. Kocha yupo vizuri kabisa, kwa sababu unaona wakipata kila siku lilia ushindi tu, haipo hivyo. Kuna siku unabidi upate, siku nyingine inabidi ukose. Ipo hivyo.
Nakupa dakika moja tu ueleze kiwango cha Azizi Andabwile.
Nani Andabwile? Andabwile alikuwa anahitaji muda. Ni kama nilivyokueleza mwanzoni, ukimpatia muda mchezaji ukamwamini, atakuonyesha ubora wake. Ndio kile ambacho anachoonyesha sasa hivi Andabwile. Andabwile alikuwa anaimbwa sana. Oh, Andabwile sio mchezaji mzuri sijui na nini. Leo hii anawapa hata vile vitu ambavyo hakutegemea. Hata ushangiliaji wake umekuwa kipekee kabisa. Wewe kuona ushangiliaji ule? Ushangiliaji ni mzuri sana.
Unafikiri sasa ni muda sasa wa Azizi Andabwile kuimbwa kama first 11 ya Yanga?
Of course.
Ana deserve kuwa first 11 Andambwile. Mwaisa mtu mbadi.
Nashukuru sana.
Asante sana.